Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Mimi jina langu Mwalimu Kessy Yusuph, mwalimu wa shule ya Viziwi Dodoma. Mimi mwenyewe kiziwi, kiziwi tangu zamani, bado mdogo tu. Sasa mwaka huu nafahamu, napenda kuwakumbusha watu wenye mahitaji maalum. Napenda kukumbusha watu wenye mahitaji maalum wote, viziwi, wasioona, viungo, albino na wengineo. Mwaka huu 2024 mwezi wa 11 wa uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima, Tanzania nzima, uchaguzi wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, vijiji na wajumbe wao. Sasa sisi watu wenye mahitaji maalum tumejipanga vipi? Mimi binafsi nimeona matangazo, sijasikia mimi sisikii. Nimeona matangazo, nimeona maandishi, kwa sababu unajua kusoma. Hatua ya kwanza wasema uboreshaji wa daftari la wapiga kura, uboreshaji maana yake kama wewe umeandikisha kituo cha mbali halafu umehama sehemu nyingine, huwezi kupiga kura sehemu hiyo, huwezi, kwa sababu taarifa zako zipo mbali. Kwa hiyo muda wa kupiga kura ukifika, inabidi usafiri mpaka upojiandikisha. Hiyo unaweza? Haiwezekani. Kwa hiyo unaboresha taarifa zako, maana yake unazihamisha, unarudi kwenye eneo hapo hapo unapoishi sasa hivi, unaandikisha upya. Hilo zoezi limeshapita tayari. Sasa hivi tupo kwenye zoezi la kuandikisha wapiga kura. Je, wewe mwenzangu mwenye mahitaji maalumu umeandikisha tayari? Mimi nimeandikisha tayari, nimeandikisha tayari, nimeandikisha leo hapa Nzuguni kwa masista, kuna kituo nimeenda kuandikisha leo. Unasubiri siku ya uchaguzi ikifika, naenda kuangalia jina langu kama lipo, napiga kura. Sasa nizungumzie hali nilipofika kituoni. Kweli mazingira bado sio rafiki. Mimi nimetembea kutoka nyumbani mpaka kituoni. Nimefika kituoni, nimekuta na mdada mwandikishaji, hana msaidizi, yuko peke yake. Kweli foleni hamna, watu wachache, lakini hana msaidizi. Mimi kiziwi nahitaji mkalimani, sasa mkalimani hamna. Nimefika zamu yangu, nimefika, dada akanikaribisha, karibu. Sijasikia, nimeona mdomo, akasema karibu, kama asante. Nikampa kitambulisho, akichunguza, akaandika, akakuuliza maswali, nikamwambia samahani, mimi sisikie. Nikamuuliza, je, huna mkalimani? Akasema samahani, mkalimani sina. Sasa tufanyeje?
Akasema naomba kitambulisho chako, nikampa. Basi mwenyewe akaandika taarifa, akaandika, akamaliza, akasema saini hapo, nikasaini, nikamaliza. Nikamuuliza kuna mengine hayo? Akasema hamna, sasa umemaliza. Akasema nashukuru, basi nikaondoka. Sasa haya mambo yanazuia watu wengine wenye mahitaji maalum, kwa sababu kwanza kufika pale ngumu. Kwa mfano mtu asiyoona ametoka mbali peke yake pa kufika pale hatari, kwa sababu kuna magari mengi, pikipiki nyingi, watu mbalimbali. Vile vile watu wenye ulemavu, vile vile kufika watu wenye ulemavu pia ngumu sana, mazingira bado sio rafiki, kwa sababu kituo kipo kwenye mchanganyiko wa watu mbalimbali. Mimi nafikiri hili jambo lienda kwa haki, ni vizuri serikali ikaangalia watu wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, serikali ya kijiji, mtaa iwe na idadi ya watu wake wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, mtaa wa Nzuguni watu wenye mahitaji maalum wangapi? Waorodheshe. Halafu ikiwezekana waandikishaji wenyewe wawafuate mpaka majumbani, majumbani, majumbani kupitia kwa mabalozi. Lazima balozi awafahamu watu wake wangapi, anatoa taarifa kwa serikali ya kijiji au ya mtaa. Mtaani kwangu kuna watu wenye mahitaji maalum moja, mbili, tatu. Alafu waandikishaji wanafika, waandikisha hapo hapo, sio lazima atoke afuate. Hii ya kutoka nyumbani kufuata mpaka mbali, mara nyingi watu wenye mahitaji maalum wanavunjika moyo, wasema kwanza mbali, pili napata shida mwenyewe sana, anajitesa mwenyewe tu. Kwa hiyo anakosa haki ya kupiga kura kwa sababu ya vikwazo hivi.